Naam, kipindi ni Kioo cha Hoja, mtazamaji, tukiangazia kero ya karo ambayo tulikuwa tumejipanga nayo vyema kabisa na tunaendelea kusikia kutoka kwenu. Asanteni sana kwa wote ambao wanaotazama moja kwa moja, akiwemo Gideon Absalom ambaye tunawasiliana naye hivi sasa kutoka maeneo ya Migori kule. Nadhani Gideon unatupata kwa njia safi zaidi.
Naam, nawapata kwa njia nzuri.
Vyema kabisa, moja kwa moja basi swali lako ama una wazo lolote la kumpa kiongozi katika ule muungano wa wazazi?
Yes, nina jambo la kumpa kiongozi wa wazazi. Yes, kwa mfano hapa kiongozi wetu tumeshukuru sana kwa mkuu wa elimu Magoha.
Tunakupata.
Yes, amejaribu kutetea wazazi, lakini hapa kuna mambo mengine ambayo yanatuudhi sisi kama wazazi. Wakati wa corona wazazi tulikumbana na mambo mengi, lakini utapata kama kwa mashule wametuwekea pesa. Sasa kama school fees iko hapo, unaambia shule ingine ulipe yote, na wengine wanakuambia kwamba uniform lazima ulipe 10,000. Sasa kwa wakati mmoja huo mzazi hawezi kupata pesa uniform 10,000, halafu kisha unapata pia wanakudai pesa ingine tena ya fee hapo kando. Sisi kama wazazi tunaumia sana upande huo.
Asante sana, tumekupata vyema kabisa. Nafikiri mwenyekiti umesikia hilo, na kabla ya kujibu pia kuna ujumbe hapa umeingia kupitia 22155, anauliza lile basi la shule ambalo huwa linalipiwa na wanafunzi ama wazazi huwa ulipiwa kwa muda gani kabla ya kununuliwa, na baada yake kuna ile maintenance fee ambayo bado anatozwa. Anauliza hapa, huwa kawaida ni kama kima cha pesa ngapi? Huyu ni Vincent Ouma akiwa katika soko la Ematemo maeneo ya Mumias kule kaunti ya Kakamega.
Asante sana Bwana Mwanzo.
Naam.
Nikianza na hii ya huyu Gideon, nafikiri amerudia yale ambayo tulikuwa tumesema kwamba kila shule ilikuwa imetengeneza fee structure yake, lakini kutoka leo vile mulisikia kwa taarifa ni kwamba Wizara ya Elimu imetoa mwongozo na fee structure ambaye itatumiwa kwa mashule zote. So kutoka kesho urudi kwa shule yako, urudishe hiyo fee structure, ulete ngine mpya ili uanze kutumia hiyo kwa wanafunzi wetu. Hii mambo ya school bus, kuna shule moja ambayo imelipa school bus karibu miaka 7, especially wale wazazi wapya wakiingia tu form 1 ama wakiingia class 5 ama wakiingia PB2 wanaanza kulipa basi. Kwa ukweli tuliunga mkono yale waziri alisema wakati wa huu wa corona, kwa sababu basi inatumika shuleni, income haionekani, lakini maintenance inaonekana iko juu. Wakati hawa watu wa school management wanaongea, wanaona tu maintenance peke yake iko juu. Mara unaambiwa taya za gari ya basi imeisha, mara sijui nini imeisha, mara inataka service, lakini income yake haionyeshi. Lakini kutoka wakati walitangaza kwamba lazima upate approval kutoka kwa CDE, naona sasa wazazi wanasema, wale wako wanakaa kwa kikao cha muungano ya shule wanasema kwamba income ya basi inaanza kuonekana, which means hiyo income haikuwa inaonekana kwa sababu ilikuwa inaenda kwengine. Nafikiri nimejibu hayo mbili ya school bus, lakini bei ya basi inategemea basi.
Vyema.
Kama kuna ile kubwa na kuna ile ndogo. Lakini vizuri pia wale viongozi wa mashinani wawaeleze wazazi kwamba basi inakarimu pesa fulani na kila mzazi atalipa pesa fulani, ama CDF itakaramia upande mwingine, ama fundraising itatolewa mahali ingine, ndio wazazi wajue, kwa sababu kwa muda mrefu wazazi wamekuwa wakidanganywa, wanalipa basi zaidi ya miaka 7, na ukifanya hesabu ya hiyo basi ilikwisha in 4 years, hii miaka ngine 3 ni bakshishi, lakini wazazi wanalipa.
Aha. Aha. Ndio.
Asante sana. Kuna swali lingine hapa limeingia na ni maswali mengi sana Nicholas ameingia kupitia jumbe fupi. Dora kutoka Msambweni kule kusini mwa Pwani anauliza, kaunti ya Kwale bila shaka, sisi wazazi pia tunalazimishwa kulipa 21,500 kama karo ili shule iweze kununulia pia sare hapo hapo ndani na pia zile mattress ama magodoro ukipenda kwa lugha ya Kiswahili, na ukienda nayo mwenyewe vifaa hivi huwa wanavikataa. Kwa nini inakuwa hivi?
Tumeomba waziri aangazie hayo kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa na hiyo uhuru ya kununua school uniform mahali popote ambaye unapenda ukiwa mzazi, lakini karibu takriban miaka 2 sasa mashule wamependekeza hii kusema kwamba mnunue sare kwa shop fulani. Na nimetoa mfano moja ya Nairobi. Kuna mzazi alienda akaambiwa mnunue uniform mahali Westlands, na bei ya hiyo ni 1500 kwa hiyo trouser. Lakini kuna mzazi mwingine akakuwa mwerefu akaenda Gikomba akanunua na shilingi 900. Yake ilikaa akamaliza mwaka moja. Lakini ya huyu mzazi alibidi anunue kila tamu kwa sababu hiyo quality ilikuwa chini. Sasa sijui kama ni biashara inaendelea ndio tununue low quality, bei ya juu, hiyo term iende na hiyo pesa yake, term nyingine uniform inanunuliwa term ya tatu. Lakini tukiwa chama cha wazazi tumezingatia na tumeomba kwamba sio vizuri kulazimisha mzazi anunue sare za shule kwa duka fulani. Sio lazima. Bora tu unajua zile ambayo inatakikana kwa shule, shule inaweza provide zile nini za kuonyesha kwamba hii shule imeonekana, trademarks ya shule. Hiyo tunaweza nunua kwa shule. Lakini uniform turuhusiwe tukiwa wazazi tununue popote pale, kwa sababu tuko na evidence ya kuonyesha kwamba bei ama quality ambayo tunanunua si ya hali ya juu kushindana na kufuatana na yale ambayo tunaweza pata kwingine.
Asante sana. Asante sana. Nadhani baadhi ya maswali hapa ni kama yanajirudilia tu kuhusiana na karo, kuhusiana pia na fedha ambazo wanatoa za ziada ambazo ameweza kuzungumzia bwana mwenyekiti. Lakini kuna bwana mmoja hapa anauliza na nafikiri ninaweza kulijibu hata mimi. Huyu ni Chris kutoka Transmara, anauliza tunalazimishwa kununua rim papers, je, ni halali? Chris, si halali, manake kila taasisi ama shule huwa ina fedha zake za matumizi na mambo kama haya. Hai Manzu, walimu wako watafuata. Kenya ni ngumu. Huyu ni Richi kutoka Thika. Asante sana. Kutoka Kapsabet kule, hujambo? Huku mashinani tuna shida, karo iko juu sana. Huyu ni Josephat Kea, asante sana. Alafu kuna mmoja hapa anauliza, Manzu, hii ni Kenya, kuongea hakuna, hatuna hatua, wazazi tutaumia, tutaumia. Elimu ni ya matajiri Kenya, Mungu tu. Huyu ni Richi bila shaka akiwa maeneo ya Thika pale kaunti ya Kiambu. Bwana Manzu, niulizie kwa nini shule zingine mwalimu mkuu analazimisha wazazi kulipa tuition na PTA kwa shilingi 5,000 kama shule ya Manzuva, ile shule ya msingi ya Manzuva. Asante sana kutoka Kadhama location. Hili ni swala la kulazimishwa kulipa tuition fee na PTA. Alafu kuna mwingine hapa anasema jambo ya mtoto wangu ni day school, mtoto wangu ni day school secondary Star of Hope huko Municipal Lungalunga. Wanaitisha shilingi 15,000 kwa chakula cha mchana kila mwaka. Huyu nifanye nini? Na yeye anasema hana kazi. Nadhani pia ni baadhi ya mambo ambayo mwenyekiti Nicholas amekuwa hapo akiyazungumzia hapo. Mimi ni mzazi Mukumu hai kule KK. Fee muhula ni 20,267. Kuna PA 5,000, chemistry manual 600, academic enhancement 1,000. Nadhani ni bado Nicholas hapa anaendelea kutaja baadhi ya zile ada ambazo zimefichwa fichwa ambazo ulikuwa ushaweza kuzizungumzia, lakini nadhani umeweza kumsikia. Alafu mwisho hapa mmoja anasema shule nyingi ziko kwenye kanisa ambapo zinakuwa zinafadhiliwa na makanisa. Je, kanisa linahusika na kuongeza karo? Nitakuachia hapo Nicholas upate kujibu hayo mawili matatu ambayo hoja ambazo zimeweza kutolewa na wazazi.
Kwanza ningependa kuanza kushukuru kanisa ambaye wanatusaidia sana. Kanisa inafanya mambo mengi, inasaidia kuarrange kama kuna upungufu ya madarasa, wanatafuta wageni, tunafanya fundraising.
Kuna pia ufadhili kutoka mbalimbali wanasimamiwa na kanisa. Hiyo ndio tunashukuru, lakini kanisa haiongezi karo. Kanisa tu ni kuangalia mambo ya maslahi ya wanafunzi wetu, lakini kwa mambo ya maadili, lakini sio mambo ya karo. Karo ni mwalimu mkuu kwa sababu yeye ndio CEO ya shule. Tuition na PTA kutoka kule Mansuba si halali. Kuitisha tuition si halali. Tuition ilikuwa upload, na kama uko na hiyo evidence, uko na receipt ambayo ulilipa, tunaweza kukupea mahali ambayo unaweza kutuletea ili tukusaidie. Huyu mzazi kutoka Thika anasema shule hakuna kuongea. Hiyo ndio shida yetu bwana Mwanzo. Ukiingia yale mambo tunasikia wazazi wetu wanasema hata kuingia kwa gate ya shule. Kwanza hata wakati huu, wakati wa corona ndio imekuwa worst zaidi. Ukaribia hata gate ya shule unafukuzwa. Na tulikubali kweli wageni wasiende kwa shule kwa sababu ya corona. Hata kabla ya corona kuja, wazazi wetu hawakuwa wanasikizwa kwa shule. Wanafunzi wamekaribishwa shuleni, lakini wazazi hawataki shuleni. Lakini wanataka pesa za wazazi. Ni vizuri tuelewane tukiwa walimu na wazazi. Mbona ukataze huyu mzazi kutoka Thika aongee chenye anasema? Umsikize na umpatie mwelekeo, kwa sababu wewe uko na Basic Education Act kwa meza yako ukiwa mwalimu mkuu, uko na sheria hapo ya shule. Ni vizuri pia umuelekeze huyu mzazi, kwa sababu wewe ndio unafundisha huyo mtoto wako. Sisi watu tunaongea na wazazi wetu, tunawaambia tuheshimu walimu wetu, kwa sababu tusipoheshimu mwalimu, mwalimu atakuwa na stress, na hiyo stress atasukuma kwa mtoto wako na mtoto ataanguka mtihani. So ni vizuri tuchungane sisi wote tukiwa wazazi na walimu, na tuwe kitu kimoja.
Vema.
Hii ya kulipa rim papers
Ndio.
tulishaangazia hiyo hata kwa social media, naangaziwa pia kwa media, ilikuwa headline kwa Nation na ilionekana hata kwa Standard kwamba hii rim papers ni njia mojawapo ya zile njia wanazitumia kusneak mambo ya extra levies. Kwa sababu kusema rim moja ya 1500 kwa wanafunzi kama Friends kama msingi wanafunzi 1600. Sasa hiyo rim sitawekwa store gani? Na ili hali pesa ya shule ya learning material iko pesa ya shule ya kukaramia hiyo mambo yote hiyo ya paperwork.
Kabisa. Ndio nilikuwa nimemjibu hapo nikamwambia kwamba kuna fedha za usimamizi wa namna shule zinafaa kuendelea na shughuli zake.
Lakini sasa kabisa
Asante sana Nicholas kwa hayo, lakini kuna Kennedy hapa Ochieng kutoka Bungoma anauliza hivi, Profesa Magoha ameongea kuhusu shule za ubinafsi pia ama ni za umma peke yake kwa upande wa school fee na mpangilio wake wa kupunguza?
kabisa.
Nadhani kulingana na kauli ya serikali sana wanaangazia shule za umma ambazo zinasimamiwa na serikali na pia ni baadhi yao ama idadi kuu zinafadhiliwa na serikali. Asante sana. Hezron Okonda kutoka Kakamega anasema yeye anatazama na anaendelea kufurahishwa na taarifa ambazo zinazotoka kutokamana na hili swala la karo. Sisi wazazi tumekerwa kabisa na haya mambo ya karo, kwani sekta ya elimu hapa Kenya inataka kutupeleka wapi na uchumi ya nchi unaendelea kudidimia kwa sababu ya korona. Asante sana, ingawa haujataja jina hapa. Huyu anasema yeye ni mzazi na amepewa fee structure na watoto wanafungua shule siku ya Jumatatu. Tutaumia mbinu gani na hatuna fedha zote, tukae na watoto. Asante sana. Rael huyu anasema kwamba kutoka Moi's Bridge pale, swali hii ya Remedia ni nini kila term shilingi 500? Anauliza swali la Remedia hapa Nicholas. Kwa nini wanatoa Remedia?
Hiyo pia wakati wa corona tulisema isimame. Kwa sababu unaona bwana Mwanzo, hizi pesa inaitwa extra levies iko na majina mengi. Mara inaitwa remedial, mara inaitwa motivation, mara inaitwa vile nilikuwa nimetaja kule mbeleni, inaitwa activity fee, inaitwa curriculum development.
Kwa nashangaa na huyu principal wa hii shule ya Makueni. Anajua kuna KICD inatengeneza curriculum. Alafu yeye ameitisha 8,000 ya kutengeneza curriculum yake kwa shule. Hii majina ni tofauti tofauti, lakini yote ni extra levies.
Ndio.
Na tuliambia wazazi kwamba tulikataa tukiwa chama cha wazazi kwa sababu hiyo pesa haitakuwa audited. Hakuna wakati auditors ya serikali wanakuja kuaudit hiyo pesa. Mara ya pili, hawa wazazi wanaenda kulipa pesa bila receipt. Niliuliza wengine leo receipt, tuliongea na wengi, kawauliza ulipewa receipt? Sikupewa receipt. Waliandika kwa textbook ama exercise book kwamba mzazi fulani amelipa, mwingine mzazi fulani hajalipa. Sasa wakati wa audit, hizo vitabu ambaye mmeandikwa bila receipt hazitaonyesha auditors. Auditors wana audit pesa ambaye ilipitishwa na Wizara ya Elimu, pesa ambayo imekuwa approved. That is why tunapigania tukiwa chama cha wazazi, hata kama ni kuitisha extra levies, lakini ipitishwe. Ikishakuwa approved na Ministry of Education, basi auditors wataangazia na itakuwa audited, kwa sababu pesa ambayo sio audited haitatumika vilivyo vile mzazi wamesema wenyewe kwamba tunaitishwa hii, tunaitishwa hii, lakini tukiwa macho yao lazima tuwe macho na mtuambie ukweli kwamba ulilipa pesa hiyo. Kama hukulipwa receipt, kama kuna wengine jana aliniambia alilipa 800 shillings ya damages. Kaulizwa receipt mlipewa? Hatukupewa receipt.
Hakuna.
Mimi pia nataka kukosoa wazazi wenzangu, mbona unakubali kulipa bila receipt?
Asante sana Nicholas,
Wewe lipa upewe receipt.
nadhani tutaachia hapo. Nitakuja kuchukua kauli yako ya mwisho na namna unaweza patikana iwapo kuna mawasiliano ambayo yanaweza kuwasilishwa kutoka kwa wazazi hadi kwako, manake wengi wanauliza nambari yako ya simu ama mbinu ambayo inaweza patikana kwa urahisi kukupata. Lakini kumalizia hapa, kuna Baya kutoka Kilifi kule anasema, nililipa karo ya shule kupitia KCB mtaani nikakosea admission na ikaingia kwa mtoto mwingine, nifanyeje? Nadhani la kufanya ndugu Baya ni kwenda kwenye ile benki na upeane ile risiti ambayo ulipewa, ndio itakuwa rahisi. Kuanzia hapo utaelezewa, na pia ukienda kwenye shule kutakuwa na ukarabati pale na fedha zitarudishwa kwa mtoto wako. Nauliza kama ni lazima mzazi wa darasa la 8 kushurutishwa anunulie mtoto uniform kwa shilingi 4800. Hili ni jambo ambalo pia tumeweza kulizungumzia. Hujambo Alimanzu, kama Wizara ya Elimu haipeani fee structure wakati unaofaa, ni kisheria kwa walimu wakuu kutoa mwongozo wao. Kuna limit ya wanafunzi kwa kila shule kama iko, kwa nini wazazi wapewe mzigo huo wote? Asante sana. Nadhani katika dakika moja Nicholas, kumalizia tu ujumbe wako na iwapo unaweza peana namna mnaweza wasiliana, dakika moja tu.
Asante sana Bwana Mwanzo. Nitaanza na kusema kwamba form 1 ambao wameitwa, ningeomba principals waruhusu wale ambao wameitwa kwa shule yako wote waingie hiyo shule. Sababu tulisikia wazazi wengi wanalalama kwamba watoto wetu waliitwa kwa shule fulani na walimu wamesema hapana, watoto hawawezi ingia hiyo shule kwa sababu marks yao iko chini. Nafikiri waziri alisema vizuri na Wizara ya Elimu, maafisa wa Wizara ya Elimu walisema vizuri kwamba watoto wote wale wameitwa kwa hiyo shule waingie, hata kama kuna marks yenye iko chini na ameitwa kwa hiyo shule, tafadhali uruhusu waingie kwa hiyo shule. Ya pili, ningependa kuomba Wizara ya Elimu kusema kwamba yale proposal ambayo tumepitisha tukiwa wazazi na walimu na muungano ya wazazi na school management, tafadhali tuko na mengi ambayo ni pending, na sisi wenyewe tukiwa wazazi tulipitisha na hamjaidhinisha.
Naam. Ndio.
Hii ndio inatufanya tunakuwa na vita kati ya wazazi na walimu, kwa sababu tayari tumeelewana.
Ndio.
Kwa sababu nikiuliza wazazi wameelewana, lakini changamoto ni Wizara ya Elimu haijapitisha. Nataka kuomba leo kwamba kama wazazi wenyewe wameelewana, tafadhali mpitishe.
Safi. Aha. Safi.
Ni kwa wazazi. School fees imekuwa reduced ama imepunguzwa, tafadhali tulipe hiyo school fees.
Safi kabisa.
Tusiwe na hiyo shida ya kusema wazazi wachalipa, watoto wafukuzwe nyumbani.
Asante sana.
Asante sana Nicholas Maiyo ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa wazazi katika shule mbalimbali hapa nchini Kenya. Bila shaka unapatikana kwenye mtandao wa kijamii na muungano wenyewe pia unapatikana. Kwa hiyo kwa wale ambao labda wangependa sana, ukiwatafuta pale mtaweza kupata namna mnaweza kuwasiliana. Asanteni sana. Jumbe hizi ambazo nimezikabili na nyingine bado zinaingia, ila inabidi tumalize. Shukran za dhati kwa wote ambao wametazama na kufanikisha kipindi hiki. Maswali naona ni yale yale yanajirudia, lakini ujumbe ushafika nyumbani. Naitwa Ali Manzo. Kifuatacho kwenye muda usiokuwa mrefu ni taarifa kwa lugha ya Kiingereza. Endelea kuwa nasi. Asante.